Kinachoendelea sasa hivi pale WCB kwa maana ya kwa Diamond Platinumz pamoja na Aaliyah ambaye tunamfahamu kama mke wake wa pili ni kupindisha tu hali halisi ya ukweli wote kwa ajili ya kuufanya usionekane kwamba vile ambavyo unajulikana kwa watu. Kuna hii story ambayo imekuwa ikisambaa sana na imeanza kusambaa siku za hivi karibuni kuhusiana na ukweli juu ya ile ndoa ambayo Diamond Platinumz aliweza kufunga na huyu bidada Aaliyah, na wengi wamekuja na majibu ya kweli kwamba kumbe mchoro ulichorwaje ama plani iliweza kuchorwaje. Sasa acha nikwambie hapa, alafu mimi nitakupa ushahidi juu ya kwamba huu mchezo ambao unaendelea sasa hivi ni mchezo ambao unajulikana, lakini ukweli wa taarifa zote pamoja na uthibitisho vipo ambavyo nitakutajia kwenye hii video. Ila muhimu zaidi, tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapata kufahamu ukweli wote, lakini naamini kabisa unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao mko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnapata updates na stories za uhakika kabisa. Kwa hiyo ili kutokukosa video yoyote, mimi nikukumbushe, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section wewe utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho unaenda kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba stori zote kuhusiana na mastaa wako wote ambao unawakubali unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba story ya kwamba Diamond Platinumz yuko kwenye mahusiano na Aaliyah ni story ambayo haina upingamizi. Of course kila mmoja anafahamu, kila mtu anaelewa ukweli wote kwamba sasa hivi ni kama vile officially na ndoa iliweza kufungwa kati ya Diamond Platinumz pamoja na Aaliyah. Japo ilikuwa ni ndoa fulani hivi ambayo of course ilikuwa na mambo mengi sana. Mengi yaliweza kutokea katika ile ndoa, mengi yaliweza kusemwa, Zuchu kupitia shida na vitu kama hivyo, kila kitu kiliweza kutokea, lakini at the end of the day story imekuwa kimya, lakini limeibuka jingine tena ambalo lengo lao wanataka kuzima ama kubadilisha ukweli na uhalisia juu ya kila ambacho tunakijua kuhusiana na ndoa ya hawa watu wawili kwa maana Diamond pamoja na Aaliyah. Sasa kama utakuwa unakumbuka vizuri, tunafahamu siku kadhaa zilizopita baada ya Diamond kusemekana kwamba ameweza kufunga ndoa na Aaliyah, kuna story pia zilitrend kwamba Diamond ile ndoa alienda kufungia nje kiasi kwamba hakutaka kufungia Tanzania kwa sababu ya kumwogopa mwanadada Zuchu. Kwa hiyo kwa kila ambacho tulikuwa tunakijua ni kwamba story, I mean ndoa ilifungiwa katika nchi ya karibu na Tanzania, yani nchi za hapa karibu, I don't know ni Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda au nchi gani, lakini inasemekana kwamba ndoa ilifungiwa nje ya nchi kidogo tu katika nchi ambazo tunapakana nazo. Baada ya pale pia ikaja kutokea story ile ambayo aliweza kuiandika Diamond Platinumz kupitia Instagram story yake, I mean, akaiposti mwenyewe kupitia Instagram account yake. Aliandika kwamba nasikia tu story kwamba eti nimeongeza msumari mwingine. Jamani, mimi sina ubavu huo na wala sina ujasiri huo, sijaongeza mwanamke mwingine, mimi nina mwanamke mmoja. Ilikuwa ni posti pia ambayo Diamond Platinumz aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Cha kushangaza zaidi ni kwamba posti ile ilikuja kufutwa, I mean caption ilikuja kufutwa baadaye na Diamond akawa ameacha picha peke yake. Watu wakawa wamereact na kusema kwamba mbona kama Diamond amekuja sasa kukubaliana na ukweli juu ya kile ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza, basi hiki ambacho kinasemwa huenda kikawa cha kweli. Lakini nikukumbushe pia kwamba kuna zile story ambazo zilikuwa zinavuma kwamba Diamond pamoja na Aaliyah ni kwamba wamefunga ndoa, lakini ni kwa niaba ya Ricardo Momo. Hivi ndivyo ambavyo story nyingi zilikuwa zinasema kwamba Diamond ameweza kumuolea Ricardo Momo, kwa hiyo Aaliyah sio mke wa Diamond bali ni mke wa Ricardo Momo. Story zikawa nyingi, kila mmoja akawa na lake la kusema, lakini bado kuna wachache ambao walikuwa wanaamini kwamba huu ni mpango kazi tu ambao unatengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamzima kinamna fulani Zuchu asiweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini mada kuu kabisa na ukweli wote juu ya haya yote ni kitu kimoja tu kwamba ikumbukwe, kwa wale ambao mlikuwa mjui, natakiwa mfahamu kwamba Diamond pamoja na Aaliyah wana mtoto, na kibaya zaidi ni kwamba huyu mtoto amekuja kujulikana recently, yani baada ya hawa wawili kuweza kufunga ndoa ndio anakuja kujulikana kwamba kule kumbe yule mtoto ni wa Diamond Platinumz. Ukiachana na hayo pia ni kwamba tunafahamu Diamond pamoja na Aaliyah walikuwa ni wapenzi huko nyuma kabla Diamond hajawa na Zuchu, na walikaa kwenye mahusiano kwa muda kabla Zuchu hajaja kumharibia Aaliyah. Huo ndio ukweli ambao tunaujua kwamba Zuchu ndio ambaye alikuja kuchukua nafasi ya Aaliyah na hakuchukua Kwa kawaida kwamba pengine Diamond alikuwa ameachana na Aaliyah, lakini kupitia ushawishi wake, na ikumbuke kwamba hawa watu wawili kwa maana Zuchu pamoja na Aaliyah ni mashosti ambao wanaelewana sana. Sasa kitu ambacho natakiwa ufahamu hapa ni kwamba mchezo ambao umechezeka ni kuhakikisha kwamba Diamond hataki kuonekana yeye ameweza kufunga ndoa na mwanamke wa pili. Anachotaka yeye kiweze kuwa kinajulikana ni kwamba yeye yuko na Zuchu tu na wala hana mwanamke mwingine. Kwa hiyo mpango wa kwamba Diamond aliweza kumuoa Aaliyah, lakini ilikuwa tu ni kimvuli, ikiwa ni maana halisi ni kumuolea Ricardo Momo, ulikuwa ni mpango wa kugushi, kwa sababu tuliweza kuona pia kuna kipindi fulani hivi kuna video ambazo zilisambaa of course kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha bado Diamond alikuwa anaonekana kuwa na ukaribu sana na Aaliyah, kitu ambacho kiliwafanya watu wengi kujiuliza maswali mengi kwamba mbona kama Diamond sasa amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye haeleweki, mara yuko na Zuchu, mara yuko na Aaliyah na vitu kama hivyo. Wengi walisema maneno yao tofauti tofauti, lakini ukweli na uwazi ni kwamba Diamond bwana, mpaka sasa hivi kwa stori zilizopo ni kwamba Aaliyah ni mke wake kabisa na wana mtoto ambaye wakati Aaliyah anazaa yule mtoto waliweza kuficha na kutokuweka wazi kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platinumz, lakini kwa taarifa za kweli inajulikana kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platinumz. So kuna kipindi fulani pia tukawa tunashuhudia stori nyingi zikawa zinasemwa, Diamond akisema kwamba yeye watoto ambao anawatambua ni mtoto wa kwa Hamisa Mobetto, watoto wa kwa Zari the Boss Lady na mtoto wa kwa huyu Tanasha Donna kutoka pale 254. Lakini ukiangalia kwa Hamisa Mobetto ni kama vile sasa hivi mambo yalivyo sio mazuri. Akasema kwamba watoto wengine hawafahamu. Lakini hii ilikuja Diamond aliweza kuongea hivi ikiwa ni baada ya yeye sasa story yake ya kuhusiana na kwamba alikuwa na mtoto kwa Aaliyah ikawa imeshaanza kusambaa. Ni kweli alifanikiwa kuweza kuizima ile story iliweza kuishia hewani, na mwisho wa siku yamekuja kuibuka mapya siku za hivi karibuni baada ya kuonekana kwamba Aaliyah ameweza kufunga ndoa na Diamond Platinumz. So kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi na kile ambacho ameweza kukifanya Diamond Platinumz sasa hivi, naona wanajitahidi sana kutumia kila namna kuweza kukanusha na kudai kwamba Aaliyah ni mke wa Ricardo Momo. Upande wako wewe unaweza kuwa na maoni juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya hawa watu na huu mpango ambao wanaofanya sasa hivi. Unaweza kuwa ni shabiki wa Diamond Platinumz, lakini kipi ambacho wewe unaweza kuwa nacho kama ushauri au maoni kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platinumz ameweza kukifanya? Unadhani kwamba ni sahihi kwa wao kuweza kupotosha kwamba huyu mwanamke ambaye Diamond alionekana kumuolea, amini kuoa, amemuolea Ricardo Momo, au unadhani kwamba hapa wamejaribu kucheza tu mchezo ili mwisho wa siku kumzunguka Zuchu asiweze kufahamu kile ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Aaliyah? Comment yako ikihusika hapo chini, muda wangu utakuwa umetisha sana, lakini mimi nikukumbushe tu kwamba kabla huja comment, bonyeza neno subscribe, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Mpaka next video, bye bye.